Jambo ndugu mtazamaji wa gbtvone, ni matumaini yangu umeamka vyema na umzima wa afya. Karibu katika kipindi cha kupendwa, kipindi cha maadili kwa watoto. Tumebakisha siku chache tu kuelekea katika Eid al-Fitri. Tunatakiwa wazazi tujitahidi sana kuwavisha watoto wetu mavazi yaliyokuwa rasmi, mavazi yanayoendana na dini ya Kiislamu. Isiwe imemaliza Ramadhani tena ikawa watoto wanavalishwa nguo zisizo rasmi, tukasahau mambo yote yale tuliyokuwa tunafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo wazazi tunatakiwa sana tuasiri watoto wetu ili kuepushana na mambo yasiyofaa katika. Na leo tutafanya mahojiano na baadhi ya wazazi na walezi, na wao watapata fursa ya kutoa maoni yao na kuzungumziaje juu ya mada hii ya maadili kwa watoto kuelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitri. Hujambo ndugu mtazamaji wa gbtvone, ni matumaini yangu umeamka vyema na umzima wa afya. Karibu katika mahojiano yetu, mada kuu ni maadili kwa watoto. Jina langu ni Zulfa Silima. Ungeanza kwa kujitambulisha na jina lako.
Kwa majina anaitwa Ali Abdi Mweni.
Karibu sana Mr. Ali. Una feel vipi ikiwa ni watoto au ndugu zako wamevalishwa nguo zisizo na maadili? Je, wewe utachukua hatua gani?
Shukrani sana kwa swali zuri uliloniuliza. Kwanza hapana budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya njema mpaka tukaweza kuidiriki siku ya leo. Kwani siku ya leo ni tunu sana kwa sababu wenzetu wakati kama huu wenzetu wapo hospitalini wagonjwa. Basi kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya njema. Kwa swala hili la watoto malezi, kwa upande wangu naona kwamba swala hili sana lianzie tangu awali. Kama wazee wetu wa zamani wanavyosema, samaki mkunje angali mbichi. Kiukweli maadili ni jambo ambalo pana sana, na maadili hayaanzi tu kwamba kwa mimi, yani maadili lazima uwepo umoja wa familia, na hasa wazee wapewe elimu sana kuhusu swala hili la maadili, kwa sababu sana upande wa kina mama, na wakina mama ndio sana hasa wadili katika swala la malezi, kwa sababu ukitazama baba au mzee sana yeye anakuwa anashughulikia masuala ya kumlisha yule mtoto na ukatizama mama yeye ndio anayejua hasa hali ya mtoto. Pia katika swala hili la malezi mimi naona kwamba wazee wapate elimu halisi ya jambo hili tuliokuwa nalo. Kuna hadithi inasema kama sikosei, ma nahala walidun waladahu afdalu min adabin hasana, yani hakumpa mzee mtoto wake kitu isipokuwa ni adabu njema. Kwa hiyo hadithi hii inatufunza kwamba wazee ndio waweze kuwatumikia wale watoto wake, kwa upande wa mavazi, kuwavisha, kwa kuwapa elimu, kwa sababu ukatizama mtoto kama mtoto anakuwa alivyo, mtoto anachukua kile kitu kutokana na vile jinsi alivyoanza. Tuseme mfano mtoto alivyo, mtoto hawezi akasema uongo. Yani mtoto anakichukua kile kitu ambacho alichokiona. Hawezi mtoto akakubishia, hata mtoto akakwambia, yani hawezi akakwambia kitu ambacho cha uongo. Sasa hata mtoto unapomchukua na ukifanya naye, na hata mtoto ukimchukua ukawa unamvalisha vazi la stara, basi kawaida yake kila unapokwenda basi yule mtoto mwisho anakuwa anamkia hali kama hiyo. Lakini sasa mtoto ukamchukua mavazi haya yaliyoingia sasa, wanaita kimini sijui nini, basi na yule mtoto anakuwa vile vile mpaka anapokuwa mkubwa, basi kile kifazi chema anakuwa hakitaki.
Karibu sana, ungeanza na kujitambulisha kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Elias Malik Sefu.
Karibu sana Mr. Elias. Tunaelekea katika kipindi cha sikukuu. Tunaenda kuangalia katika maadili ya watoto. Hivi kama wewe ni kaka, una feel vipi ukiona wale wadogo zako au ndugu zako wamevaa mavazi yasiyo na maadili? Yaani mavazi yasiyostahili katika dini ya Kiislamu?
Ndio. Mimi kuhisi kwangu, labda nikishamwona mtoto amevaa kivazi kama kile tu, kwanza haito nipendezesha kiukweli, kwa sababu sipendi sana mimi nikamwona mtoto amevaa kivazi kama kile. Lakini nilitembelea sehemu mbalimbali mwaka jana sikukuni, kwamba mjini, mashamba, niliwahi kuwaona, yani niona kuona maadili tofauti ambayo watu wanavaa mavazi ambayo hayastahiki katika jamii. Unaweza kumkuta mwanamke amevaa suruali pamoja na fulana tu, kwa hiyo hapo yeye ndo anaona ameisha, amejistiri, lakini sivyo ilivyo katika dini yetu ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu kwamba inaruhusu yani uvae kuanzia juu mpaka chini, yani ujistiri mwili wote, na sio kuvaa kama vile. Hata kama umejistiri, lakini nguo inaonesha sasa, yani umevaa nguo inakubana hata kabisa, pale hamna kitu, ni sawa sana umekaa uchi.
Ikiwa wewe kama kaka ukimwona mdogo wako au mtoto wako labda amevaa mavazi kama hayo, unaweza ukachukua hatua gani?
Hatua nitakayoichukua kama mimi ni kaka, kwanza nitamwita pembeni kumueleza kuhusu hilo jambo. Ah, vipi mdogo wangu, mbona unavyofanya sivyo hivi, hicho kivali ulichovaa? Kama kumsikiliza, mimi nitachukua maamuzi mengine ambayo yataweza kumfanya yeye ajisikie kweli hichi kitu ninachofanya si kizuri.
Na kwa upande wa mzazi wa kike tumsikilize na yeye anazungumzaje juu ya mada hii tuliyoiweka ya maadili kwa watoto. Changamoto zipi unazoweza kuzipitia wakati unapotaka kumrekebisha mtoto aliyekuwa hajavaa nguo zisizo rasmi?
Ndugu mtangazaji, unajua changamoto ni nyingi, na labda niseme changamoto kwanza zinaanza kwa watoto wenyewe. Unaweza ukamkuta mtoto amevaa vibaya, amevaa nguo ambazo sio za maadili, amevaa nguo ambazo sio rasmi. Ukaenda kwa wema tu unataka kumrekebisha ule mtoto, akaanza kukutolea ujeuri, akaanza kukujibu vibaya. Anaweza akakwambia, kwani mzazi wangu hajaniona? Mzazi wangu kaniruhusu nivae, we nani unaniingilia? Unaona, kwa unakutana na zile changamoto kwanza kwa watoto wenyewe. Mtoto anaweza akakujibu jeuri, na achilia mbali watoto, tunarudi kwa wazazi pia. Mzazi pia anaweza akakufanyia kama kejeli fulani. Ukienda kumwambia labda mtoto wako amevaa nguo ambazo hazina maadili, anaweza akakuuliza ni mtoto wako, yanakuhusu na nini?
Ndiyo.
Akidhalilishwa umedhalilishwa yeye, kadhalilishwa yeye. Si unajua wazazi wetu walivyo. Yeah.
Wanasema siku hizi malezi ya kidigitali.
Kabisa, yani ndo walivyo.
Maoni yako kwa wanajamii?
Maoni yangu kwa wanajamii, hii ni sikukuu, tunatakiwa tusherekee, hata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatuambia hivyo, lakini tuzingatie misingi na sheria zilizowekwa. Tuzingatie pia na maadili yetu ya jamii zetu. Tuvae vizuri, tujistiri, tufate yote ambayo tumeamrishwa. Tusiutumie hiyo siku moja ya sikukuu tukaharibu basi saumu zetu za mwezi mzima ambazo tumezifunga, kwa sababu hapa hatuzungumzii watoto tu, kuna watoto, kuna vijana, kuna na watu wazima ambao ndio sisi wazazi. Tunakuwa tunavunja sana maadili, tunakuwa tunaifanya ile sikukuu moja kutuharibia saumu zetu za mwezi mzima. Kwa maoni yangu makubwa kwa jamii, tuzingatie misingi na sheria na kanuni zote ambazo zinapaswa kufuatwa. Tusherehekee sikukuu kwa wema kabisa.
Nikushukuru sana kwa kutoa ushirikiano wako.
Asante sana.
Na kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi hichi cha maadili kwa watoto. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zulfa Silima mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ndani ya channel yako pendwa ya GBTV1. We learning together.